Nishasema sitaki.
Mimi nashindwa kuelewa ni kosa gani kubwa kiasi hiki ambacho unashindwa kutoa msamaha. Nimeshaomba msamaha mara nyingi, nisamehe. Kweli nimetambua kosa langu, nimekosea, nisamehe. Mangapi tumefanya na mangapi tumeahidiana mimi na wewe? Ona, nimekuja kuomba msamaha mbele ya marafiki zako. Nimepiga goti mimi, unashindwa kunielewa ni kwa nini?
Hivi Jaja, wewe unaona kosa ulilofanya ni dogo? Yaani ni bora ungetembea na mtu mwingine na sio rafiki yangu. Umenitia aibu sana. Yaani umenitia aibu kubwa sana.
Unajua sisi ni binadamu na binadamu pia kaumbiwa kukosea. Alafu nimeshatambua kosa langu, basi nastahili kusamehewa. Naomba nisamehe. Na hujatambua kitu, mimi nakupenda sana. Na kudhihirisha kwamba nakupenda, na ndio maana mimi sichoshi kuomba msamaha kwako. Sichoki mimi kukuomba msamaha.
Mimi siwezi kusamehe. Sawa, siwezi kusamehe.
Mariam, unajua mapenzi ni kitu kidogo sana. Alafu pia mtu anapojaribu kuonyesha hisia zake basi jaribu kumuelewa.
Hisia zipi?
Mimi nakupenda wewe.
Hapana, unipendi.
Kile kilichotokea ni mistake tu.
Mistake. Ulizaminia kunitia aibu na kujitia aibu mwenyewe, maana umenitia aibu sana. Sawa? Siweni, yani
Basi nisikilize mpenzi wangu.
hapo usinishike bwana.
Hebu tugange yajayo. Achana na yaliyopita. Wanasemaga wenyewe yaliyopita si ndwele. Tugange yajayo mama yangu. Hebu unaonaje tukaendeleza zile future zetu ambazo tulishapanga? Unaonaje tukawa katika misimamo yetu ambayo tulishaongea? Mimi nakupenda na nimepanga vitu vingi sana kuhusu wewe. Alafu unajua kabisa mimi yani siwezagi kutongoza. Kwa hiyo utanipa wakati mgumu sana mimi kumtongoza mwanamke mwingine. Kwa hivyo nakupenda.
Huwezi kufanya kitu cha kipumbavu, sawa? Kama ulivyofanya vile unadhani ni vizuri? Umenitia aibu mbele ya rafiki yangu. Unatembea na rafiki yangu, wewe kutembea na rafiki yangu kweli? Hivi kama rafiki yangu yule umeweza kutembea naye, basi wengine unaweza kutembea nao kunitia aibu mimi bwana.
Hapana, hebu usiwe na hasira. Alafu tambua mimi ni mpenzi wako. Alafu mimi najua unanipenda.
Naona umeshindwa kunielewa, maana tushaongea mara nyingi sana. Siwezi kukuelewa yani. Wewe fanya tu uondoke.
Lakini Mariam, ni mwanamke gani wewe unashindwa kunielewa? Ni mwanamke gani unashindwa kupokea msamaha kutoka kwa mpenzi wako?
Siwezi kusamehe.
Nimeomba msamaha mimi mara ngapi Mariam? Tena mbele ya marafiki zako. Mimi hadi nikakubali mimi nije basi nyumbani kwenu niombe msamaha mbele ya familia yako. Hebu nielewe basi.
Naona bado hainitoshi. Sawa, wewe nenda.
Maana kama ni msamaha mimi naomba msamaha muda wote. Nikajitolea basi mimi nije nikuombe msamaha hata mbele ya familia yako. Ona, najitoa mimi naomba msamaha mbele ya marafiki zako. Naonekana mjinga lakini sijali.
Wewe unaonekana mjinga kivipi? Wewe uliowafanya wote unaona ni mazuri?
Hebu nisikilize, mwanamke anabaki kuwa mwanamke. Na kama unashikilia maamuzi yako hayo, basi shikilia, kila mtu afate zake.
Ni sawa, ni sawa, nenda basi.
Mimi nimekusha, si unaringia nini alafu wewe?
Nilichokuwa nacho.
Alafu sikiliza, mimi mwenyewe sikutaki. Fanya mambo yako na mwenyewe nifanye mambo yangu. Mimi mwenyewe nafuatiliwa na wanawake kibao. Alafu wewe nani bwana? Sikia, chukua time zako basi kama vipi.
Pole sana dada. Wakati mwingine huwa siamini kama naumiza kiasi hiki, lakini nikitembelea kwenye peji za watu wanavyozidi kuyapromote na kuyazungumzia, yanaonekana ni kweli kabisa mapenzi yanauma sana. Kuna watu nawasikiliza wanasema mapenzi yamezidi kidonda.
Wengine wanasema mapenzi ni afadhali ya mtu kufiwa na mtu anayempenda kuliko kutendwa. Mimi sijalionja hilo, kwa siwezi kulizungumzia sana. Pole sana, amekusaliti eh? Unaonyesha ulimpenda sana. Kwa nini amekusaliti?
Siwezi hata kusema.
Nimesikia amekusaliti kwa rafiki yako. Huyu kakosea sana, kakosea sana, lakini kuna sehemu wewe utakuwa umekosea. Japo kuwa yule bwana anaonekana ni huruka yake, kosa lako litabaki kwa kosa lake, kosa lake litabaki kwa kosa lake. Wewe na yeye mna mahusiano kwa muda mrefu?
Sana.
Sio muda mrefu sana. Una kumbukumbu kwenye maisha yako yule bwana aliwahi kukutongoza? Nina imani kubwa yule bwana huenda hakuwahi kukutongoza. Nikiwa na maana siku hizi mabinti mnajitongozesha. Mnajitongozesha. Anakupigia simu ukiwa Mbagala, anakwambia tukutane Makumbusho, twende tukale bata. Maskini ya Mungu, bata haliwi, analiwa kuku tena broiler. Thamani ya bata unamjua wewe? Mwanaume anaweza kumnunua bata ni mwanaume bwana. Sasa wananunua vibroiler, wanakupatia na vichips chips hivi, then jioni mnaondoka naye kulala. Baada ya kuamka kesho unamwita bebi, anakuita bebi. Una kumbukumbu kama amekutongoza katikati? Au kutongozwa? Sasa kama hukutongozwa, hayo sio mapenzi, mmepumzika, mmepumzishana, ni kituo kidogo. Mmeweka kakituo kadogo kakupumzisha nafsi. Sasa anapokuja akaondoka ghafla, wewe unalitangaza, unalipromote, unanengeneka, unalia michozi, unabubujikwa. Eh? Pole sana. Lakini lazima utambue, ukumbuke mwanzo, mnapoanza na mtu amekuahidi nini, mmepanga nini wewe na yeye. Kama mtu alikuja ghafla, basi ujue ataondoka ghafla. Mapenzi ni maridhiano ya watu wawili wenye mikakati na mipango sawa, wenye kufanana kiroho na kimwili, wenye kuwa na spirit moja. Na ni vigumu sana kuona moyo mwenzako. Ndio maana tunabaki na wimbo mmoja tu, mahaba ni uwe niteketeze kama nyanya, unakanyagwa kanyagwa kama nyanya masaro. Watoto wazuri wamepangana, nenda Mwenge, nenda chuoni pale, zunguka katika viwanja mbalimbali, kuna watoto wazuri wanaita digidigi wako. Sasa kama hutokuwa na positional nzuri, utakuwa kufuta machozi kila siku. Sasa nikuombee kitu kimoja. Nilikuwa nakufariji utoke katika hali hiyo, nenda kajipange upya, tafuta aidha wa kumuumiza au tafuta wa kudumu naye. Naitwa Professor Crazy Professor. Sijui kama neno yangu atakufaa, lakini pia chagua linalokufaa, lisilokufaa achana nalo. Lakini wewe na wenzako ambao mnajitongozesha, kilio ni sehemu yenu ya maisha. Haya, jioni njema eh?